Ya klabu bingwa barani Afrika siku ya kesho inaenda kuchezeshwa. Sasa kuna kuwa na utabiri ambao kila mtu anakuwa anatoa utabiri wake kwamba labda timu fulani itaenda kukutana na timu fulani. Kwa hivi sasa watu wengi ukipita kwenye mitandao ya kijamii, posti ambazo wanaziposti, watu wengi wanaitabiria sana klabu ya Simba kwenda kukutana na timu ya Mamelodi Sundowns, na wengine wakitabiria klabu ya ASEC Mimosas kuweza kukutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa mujibu wa watu wengi wanavyotabiri michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na tukiangalia kwenye michuano hii, tukiangalia timu ambazo zipo, tunazungumzia Al Ahly ambao wanatoka nchini Misri na ambao tunazungumzia ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast na Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini pamoja na Petro de Luanda na TP Mazembe, Simba Esperance de Tunis na Dar es Salaam Young Africans kwa mujibu wa takwimu. Lakini tukija kuangalia kwa ubora wa vikosi hivi ambavyo watu kutokana wanatoa utabiri wao, miongoni mwa timu ambazo watu hawazizungumzi sana ambazo zinaweza zikafanya vizuri kwenye michuano hii ni Petro de Luanda. Petro de Luanda ni miongoni mwa timu ambazo zinasajili mkubwa. Ukija kwenye kanda zetu hizi za kawaida kwamba za wetu sisi Black, ukija kuizungumzia Mamelodi na Petro de Luanda kwa hivi sasa, hizi ndio timu ambazo ni bora kwa Afrika kwa kanda zetu hizi, kwa sababu hawa ndio timu ambazo zina usajili mkubwa, hata TP Mazembe hawezi kugusa. Lakini watu hawaipi nafasi kwamba wanahisi kwamba ikikutana na Dar es Salaam Young Africa inaweza kawa ni kitu rahisi wao kuweza kutoboa, lakini watu wasichukulie poa. Hii mechi ya Petro de Luanda ni miongoni mwa mechi ngumu ambazo klabu ya Dar es Salaam Young Africa wanaweza kukutana nazo au klabu ya Simba Sports Club. Sasa ukiangalia pia timu ya Al Ahly, tunawajua klabu ya Al Ahly kwa namna ambavyo huwa wanakuwa kwenye ubora wanapofika hatua za robo finali ya klabu bingwa barani Afrika au shirikisho au michuano yoyote. Mara nyingi wanapokuwa wamefika stage moja ambazo ni kubwa, huwa timu hizi za Warabuni zinabadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tukitegemee pia kwenye michuano hii au draw ambayo inakuchezeshwa kwamba timu ambayo itapangwa na Al Ahly wasitegemee kitonga kabisa, kwa sababu itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wao. Mamelodi Sundowns wao hatuwezi kuzungumzia sana ubora wao, kwa sababu ubora wao kwa sasa hivi kwa Afrika unaonekana na uko wazi kwamba Mamelodi ni miongoni mwa timu bora kwa hivi sasa ambazo kila mtu anajua kwamba ubora walionao, kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kupinga. Na timu nyingine tunaweza tukazungumzia timu ambayo ni timu kutoka nchini Afrika Kusini ambayo ndio Mamelodi Sundowns wenyewe. Sasa kwa sisi na sisi The Home Sport tunaweza tukatoa utabiri wetu kwa draw hii kwa namna ninavyoiona kwamba Simba labda atakutana na nani. Kwa upande wa Simba tunaona kabisa kwamba draw itakavyoenda kuchezeshwa kuna asilimia kubwa huenda wakakutana na klabu ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Kwa sababu kwa nini? Kwamba kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na utamaduni mara nyingi klabu ya Al Ahly pamoja na Simba kuweza kukutana sana sana kwenye draw. Kwa hiyo inawezekana pia hata hii ikajirudia. Ni mwaka mitatu mfululizo kwamba klabu ya Simba na Al Ahly wameweza kukutana. Tukiangazia walishawahi kuwa kundi moja mwaka mmoja, pia ikatokea tena wakakutana na wakakutana tena kwenye African Football League. Kwa hiyo naiona tena hii dalili ya African Football League inaenda kujirudia, Simba na Al Ahly wanakutana tena kwa mara nyingine. Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao kuna uwezekano kukutana na timu kati ya Mamelodi Sundowns au Petro de Luanda. Hapa lazima ndio timu mojawapo ambayo klabu hii itaenda kukutana nayo. Ukiangalia kwa namna ilivyo na uwezo wa watu kwamba kwa sababu timu za Afrika Kusini pia zimekuwa na bahati pia kurudi nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna mwenendo wa timu za Tanzania na timu za Afrika Kusini kwa hivi karibuni wamekuwa sana wakikutana tu robo finali. Kwa hiyo kwa msimu huu tuitegemee kuja kuishuhudia Mamelodi Sundowns ikaja kucheza Tanzania, na kuna uwezekano mkubwa akakutana na Dar es Salaam Young Africa kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa msimu huu klabu ya Mamelodi Sundowns hatuwezi kuikosa kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ni watu tu kujiandaa viingilio vyao, kwa sababu kuna kila dalili asilimia 80 Mamelodi lazima watapangiwa kuja kucheza na timu ya Tanzania bila kuangalia kigezo chochote. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba hapo awali utabiri wa watu wengi wanatabiria Simba kucheza na Mamelodi, lakini sisi tunaitabiria Simba kucheza na Al Ahly, ila Dar es Salaam Young Africa wao tunaamini wataenda kucheza na klabu ya Mamelodi Sundowns. Hata kama ikatokea Yanga hajapewa Mamelodi, lakini kuna uwezekano pia Simba akakutana na Mamelodi. Kwa hiyo ni uhakika kwamba Mamelodi Sundowns msimu huu lazima watakuja nchini Tanzania kwa namna yoyote ile kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu timu za Afrika Kusini kwa hivi sasa kwa hivi karibuni zimekuwa zikikutana sana na klabu ya Simba Sports Club. Tunakumbuka wameshawahi kukutana na Mamelodi Sundowns, wameshawahi kukutana na Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Kwa hiyo naamini hata safari hii Mamelodi Sundowns wanakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa ndio hivyo, mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo.